Simba watangaza vita kubwa na wapinzani. Hivyo ndivyo vichwa vya habari pekee ambavyo sasa hivi vimekuwa vikipestiwa na kuzungumzwa huko kwenye dimba la mitandao ya kijamii la sports pamoja na burudani. Nikukaribishe zaidi kwa wewe ambaye ndiyo kwanza unajiunga nasi, kabla ya kukupasha habari hizi za moto kuhusiana na timu ya wekundu wa Msimbazi Simba, basi tumia sekunde hizi wewe shabiki mpendwa uweze kugusa maandishi yaliyoandikwa subscribe hapo chini, lakini pia usisahau kubofya alama mbili za kengele. Ukishafanya hivyo utakuwa mdau wa kwanza kabisa ambaye hutopitwa na habari pamoja na burudani zote za michezo za kila siku zinazoendelea kujili. Sisi ni majukumu yetu kukusogezea wewe na kukupasha, lakini pia kukuletea dondoo zote bila kukosa ambazo zimejili kwenye wiki nzima ya michezo pamoja na burudani. Sasa wekundu wa Msimbazi Simba tunajua ina kikosi imara sasa hivi na matokeo ya Simba yameendelea kuimarika na kuwa bora zaidi kiasi kwamba tunaweza tukasema Simba sasa swala la furaha sio tena la kubahatisha, ni swala la uhakika, kwa sababu msimu uliopita tuliona swala la furaha kwa Simba lilikuwa ni kama jambo la kuhuzunisha ama la kubahatisha, ilikuwa mguu mmoja ndani mguu mmoja nje. Sasa hivi mashabiki wa Simba wamezama miguu yote ndani, kwa sababu wana uhakika Simba inapokutana na timu yoyote ile uhakika wa kushinda ni asilimia 80 mpaka 90. Jambo hili limekaa kama furaha na jambo jema kabisa na taarifa muhimu kwa Simba, licha ya kuwa kiongozi Ahmed Ally amedai kwamba wametangaza vita kubwa na kilabu chochote kitakachojiweka mbele yao watakibutua vibaya vibaya, na haswa ameweza kuwalenga klabu ya Young Africans kuwaambia kwamba Yanga wasijichanganye hata kidogo. Safari ile waliwafunga kwa kubahatisha tu. Sasa hivi Simba itawaonyesha kwamba Simba ni kweli mnyama na kama jina linavyosimama lenyewe.